Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na masuala ya usafiri ambapo waziri wa uchukuzi wa umma mhandisi Michael Kamau amefafanua kwamba hakuna marufuku iliyotolewa dhidi ya usafiri wa usiku wa magari ya uchukuzi. Amefafanua kwamba kilichotolewa na wizara hiyo ni mwongozo kuhusu safari za usiku ili kupunguza ajali za barabarani. Wakati hayo yakiarifiwa, wamiliki wa mabasi ya usafiri wa umma wamefika mahakamani hii leo kuwasilisha kesi ya kupinga marufuku hiyo, wakitaja kuwa hasara kwa biashara zao. Frank Otieno anaarifu.
Waziri Michael Kamau aliandamana na wadau wote wa kutetea usalama barabarani humo nchini na kudai kwamba Wakenya walielewa vibaya mwongozo uliotolewa kwenye notisi rasmi ya serikali iliyochapishwa tarehe 17 Desemba mwaka uliopita kuhusu usafiri wa usiku.
We haven't banned. All we have said is people must comply with the Gazette notice of 17th December. Anybody who complies, we are open, we are even open over Christmas to license anybody to travel, to operate public service vehicle. So we are bringing regulations on long distance travel so that you don't have a driver. Ntulele accidents, please don't forget and never ever forget the 41 people who died at Ntulele and what the survivors had to say about that driver. We have not banned the movement of public service vehicles at night. The correct position, and let there be no confusion about this, please don't confuse this, is that the government, in consultation with the industry players, gazetted new traffic regulations, which among others provide guidelines for movement of long-distance public service vehicles, including those operating at night.
Hapo awali wamiliki wa mabasi walifika mahakamani kuitaka mahakama kubatilisha marufuku hiyo wanayoitaja kuwa hujuma kuu kwa biashara zao.
The people who have gone to court are imposters. I have the legitimate officers of Kukena who are alleged to have taken me to court. They are here with me. So they are imposters who have gone to court pretending to represent Kukena Cooperatives and Savings Credit Society.
Kwenye mkutano huo na wanahabari, mhandisi Kamau alifafanua kwamba ni mwongozo tu uliotolewa ili kudhibiti safari ndefu zinazofanyika usiku na kwamba pale wenye usafiri fulani wanapohisi kwamba safari hiyo itachukua muda mrefu na hata kuendelea usiku kucha, basi usafiri kama huo haufai. Sasa wamiliki wa mabasi ya usiku watalazimika kugharimikia zaidi ada kwa bodi ya utoaji leseni za usafiri wa umma TLB ikiwa watataka kupewa idhini ya kusafiri safari za mbali usiku. Ni kauli inayokanganya zaidi, kwani mara marufuku haipo na wakati huo huo ipo. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.